Kumeibuka maoni tofauti ya wanaharakati na wadau wa siasa juu ya kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kutaka Zanzibar kutupiwa jicho la pekee katika masuala ya usalama. Kauli hiyo aliitoa jana wakati akifungua kikao kazi cha maafisa waandamizi wa Jeshi la Polisi makao makuu, makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi kinachoendelea katika Shule ya Polisi Moshi.
Zanzibar, kisiwa cha marashi ya karafuu, kivutio cha watalii wengi duniani, ni sehemu salama na yenye utulivu. Lakini pamoja na hali hiyo, Rais Samia Suluhu Hassan amelikumbusha Jeshi la Polisi juu ya kisiwa hicho.
Ni kama eneo mahsusi. Zanzibar kule jeshi lina serve serikali mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano, lakini serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini ukiitizama Zanzibar kama Zanzibar ni padogo, ni kweli ni padogo, lakini padogo penye mambo makubwa. Uswahilini kule tunasema kidogo basi tu, lakini kina mambo makubwa. Zanzibar by its very nature, kwa maumbile yake iko porous, iko wazi. Visiwa vile viko wazi, visiwa vinavyoambatana navyo viko wazi. Mhalifu kutoka eneo lolote anaweza kuingia Zanzibar.
Kauli hii imewaibua wadau mbalimbali na kutoa mitazamo yao juu ya usalama wa kisiwa hicho.
Jeshi la Polisi kujengewa uwezo jinsi ya kupambana na masuala ambayo yataweza kuleta hatari kwa wahalifu ambao wanaingia, kwa sababu kwa nature ya wahalifu ambao anawazungumzia Mheshimiwa Rais hapa ni wahalifu wa kiwango cha juu kabisa ambao wanaweza kutumia njia za bahari kuingia Zanzibar na kuleta athari kwa nchi nzima. Kwa hiyo lazima Jeshi la Polisi lipewe mafunzo maalum kupambana na wahalifu aina hii, lakini pia tuangalie ni kwa kiasi gani jeshi letu idadi yao iliyopo Zanzibar inaweza kupambana na wahalifu aina hii na vifaa walivyo navyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia vitu kama hivyo wakati wa kuweka bajeti ya Jeshi la Polisi na katika uwezo, yani uweledi wao katika kupambana na masuala hayo.
Kutokana na mazingira yalivyo sasa hivi, Jeshi la Polisi hawawezi kudhibiti ulinzi peke yao. Kuna haja Mheshimiwa Rais akaunda kikosi maalumu cha Jeshi la Wananchi ya Tanzania kuhakikisha kwamba mipaka hii inakuwa salama mara mbili zaidi. Pamoja na kwamba Jeshi la Wananchi linafanya kazi, lakini kuna mapungufu makubwa katika ukanda huu wa pwani, na anachokizungumza mama kuna siri kubwa, hawezi akaizungumza moja kwa moja. Na sisi wengine naweza kusema kuna mengi ambayo tunafahamu, hatuwezi tukayazungumza kwenye vyombo vya habari kama hivi kwa usalama wa taifa letu.
Zanzibar ni sehemu ambayo hivi sasa imekuwa kivutio cha watalii wengi kutoka mataifa mbalimbali duniani. Mamia ya watalii wamekuwa wakiingia kisiwani humo kutokana na vivutio vya utalii.